Nimekutana na wana KingoFarm wengi sana wamekuwa wakiniulizia kuhusiana na hiki kinyesi, manake hili tatizo limekuwa ni kubwa sana kwa hiki kipindi. Sasa kuna mmoja alinitafuta WhatsApp baada ya kupewa maelekezo ambayo naweza nikasema kwa namna moja huyu mtaalamu hakumshauri vizuri. Ngoja kwanza tuangalie maelekezo ambayo alikuwa amempa kuhusiana na huu ugonjwa. Hapo mwanzo alikuwa anazungumzia dalili za huu ugonjwa wa muharo mweupe kama hivyo ambavyo unaona, lakini hapa chini hapa sasa, ngoja tushuke hapa chini. Akasema kwamba mpaka sasa hakuna matibabu ambayo yanafahamika yanayoweza kutibu ugonjwa huu. Kitu ambacho mfugaji anaweza kufanya ni kuchoma moto kuku wote wanaougua na kusafisha nyumba zima kwa dawa. Mfugaji amjulishe haraka bwana mganga wa wanyama aliye karibu naye. Unaweza ukaona kama wewe mfugaji unaambiwa kwamba kuku wako ambao wanaumwa wachome moto, na bahati mbaya huu ugonjwa ukiingia shambani huwaga unaingia kwa kuku wote. Sidhani kama utaweza kukubaliana na hili. Ndio maana huyu mfugaji hakukubaliana, akaamua kututafuta sisi KingoFarm pale WhatsApp na tukamsaidia. Uzuri wake tulimsaidia, kuku wake wakapona vizuri kabisa. Kwa hiyo akasema sisi kama KingoFarm tumeweza kulifanya hili, basi tusaidie watu wengi huenda wana hii shida. Ndio maana hii video nimeileta hapa YouTube, na mara nyingi sana matibabu kama haya huwaga tunayafanya kupitia kundi letu la WhatsApp la shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili. Kwa hiyo wale ambao hamjajiunga na hili kundi, naona kabisa kuna vitu vingi sana ambavyo mnavikosa. Kuna ushauri mwingi ambao unaweza ukapewa ambao sio afya kwenye uwekezaji wako. Kumbuke kwamba biashara ya ufugaji ni biashara kama biashara nyingine, ni uwekezaji ambao umeweka pesa, inatakiwa upate pesa. Au unaweza ukapata tiba hii pia tumeiweka kwenye kitabu chetu cha tiba za asili. Jamani, kila siku mimi huwa nasema kwamba kama huna hiki kitabu cha tiba za asili, basi ujue wewe kuna vitu vingi sana unavikosa, kwa sababu hichi kitabu kinauzwa shilingi 10,000, tunakutumia soft copy. Alafu kinakupa mwongozo wa wewe mwenyewe kutengeneza dawa kwa bei nafuu kabisa. Unaweza ukawa unaingia kwenye gharama kubwa bila ya wewe mwenyewe kujijua. Lakini pia kama bado una misukosuko kwenye kuchanganya chakula, tunacho kitabu cha safari ya ufugaji. Sasa turudi kwenye pointi yetu. Ninataka leo niwaelekeze vizuri kabisa namna ambavyo unaweza ukatengeneza dawa kwenye hii miharo myeupe hii ambayo kwa sasa hivi inasumbua sana. Nisikilize mpaka mwisho, kuna kitu utakipata. Huu ugonjwa hautokuja uue kuku hata mmoja bandani kwako kama utasikiliza hii video mpaka mwisho. Kwanza kabisa naomba unielewe kwamba huu muharo mweupe ni dalili ya mwanzo kabisa ya ugonjwa wa typhoid. Yaani kwamba kuku wako wamepata ugonjwa wa typhoid pale mwanzoni mwanzoni kabisa, bado hawajakaa nao muda mrefu. Unaweza ukaona muharo mweupe au unaweza ukaona kinyesi cha rangi kama hii hapa. Rangi hii hapa. Hii na yenyewe ni kwamba typhoid bado ipo mwanzoni mwanzoni, na ukija kuona kinyesi kama hiki hapa, basi ujue kuku wako tayari wana typhoid ambayo kidogo ni ngumu. Sasa hii typhoid yenye hichi kinyesi hapa ni ngumu sana kuitibu, ndio maana unaona hata yule mshauri wa kwanza alisema tu uchome mzoga, kwa sababu watu wanajua kabisa typhoid ni ugonjwa huu. Na typhoid ni ugonjwa ambao sijui kwa nini kila ukienda kila sehemu kuku mara nyingi sana unakutaka ni magonjwa mengine, lakini unaambiwa ni typhoid. Yaani mtu akishaona muharo mweupe anakuambia ni typhoid. Ngoja nikuletee hapa vinyesi ambavyo kidogo vinachanganya, vinafanana na typhoid, na wengi sana wamekuwa wakisema hiyo ni typhoid. Umekiona hiki kinyesi hiki hapa, au ngoja nikuonyeshe kingine. Hiki hapa unachokiona ni kama vile vina mfanano na kinyesi cha typhoid. Hebu angalia vizuri kinyesi cha typhoid ambacho ni hiki hapa. Lakini ukichukua ukaviweka pamoja kama hivi, unaona kwamba kunakuwa kuna utofauti. Sasa hiki kinyesi kingine hiki ambacho unakiona hapa, hiki ni kipindupindu cha kuku. Kitu kizuri ni kwamba hivi vinyesi hata kama ukikosea kuviangalia kwamba ukashindwa kuelewa kama ni typhoid au ni kipindupindu cha kuku, vinatibiwa kwa dawa hii moja. Yaani dawa zake mara nyingi sana zinakuwa ni zile dawa ambazo zina asili ya sulfa. Nitakuja niwaelekeze vizuri baadaye na nitawaambia vizuri tiba zipi, tiba za asili ambazo zinatibu vizuri sana, na niliwaambia kwamba tiba za asili zipo vizuri sana, nitawaelekeza vizuri sana. Lakini pale kwenye muharo mweupe, ngoja nirudi tena kwenye huu muharo mweupe ambao nilisema ni dalili za mwanzo kabisa za typhoid.
Kuna muhalo mwingine mweupe ambao mara nyingi sana huwa unawapata vifaranga kati siku kuanzia siku ya pili mpaka wiki tatu hivi huwaga unapata. Sasa utofauti wa huu ni kwamba kifaranga lazima utaona anatoa muhalo mweupe, lakini pia kile kinyesi kinagandia nyuma, kinagandia nyuma sehemu ile ya haja kubwa kinakuwa kinagandia pale kwa chini kidogo. Huu ni ugonjwa tofauti kabisa na hizi typhoid, hata dawa zake ni tofauti kabisa. Kwa hiyo nitaka utofautishe hapo, usije ukaona kifaranga anatoa kinyesi cheupe. Angalia, je, nyuma kinagandia? Ukiona nyuma kinagandia, huu ugonjwa ni mwingine kabisa, unaitwa polulam. Na hata matibabu yake ni tofauti kabisa na huu ugonjwa ambao wa kipindupindu pamoja na typhoid. Nimekwambia kwamba kipindupindu na typhoid mara nyingi sana vinatibiwa kwa dawa za aina moja, lakini polulam ambao nadhani mpaka saizi hapa tayari unaijua inatibiwa kwa dawa tofauti kabisa na haya magonjwa mawili. Kwa nini lakini pia kitu kingine muhimu kabisa ambacho unaweza ukakiona kwenye typhoid kama kuku wako amepata typhoid ni kwamba ukimpasua ndani utaona maini yake ni kama vile yamepauka, afu pia yanakuwaga yana vidoti vidoti, tunasema spot, yani yanakuwa na vidoti vidoti mle ndani. Basi ujue kabisa hiyo ni typhoid. Kama unakutana na mzoga unaweza ukaupasua kuangalia ndani. Hii picha ningeweka hapa muione vizuri kabisa. Sasa YouTube pia wanakuwaga wana sheria zao ambazo ukikiuka unaweza video isiende kabisa au akaunti yako ikapotea kabisa. Kwa hiyo ndio maana sijaiweka hapa. Ukitaka kuipata kwa mtu ambaye yupo tayari mwanafamilia ameshalipia yupo kwenye kundi letu, ukinicheki WhatsApp kwenye inbox nitakutumia hizi picha, ninazo nyingi sana picha za kuku ambao wana typhoid, namna ambavyo zile spot, ili uzione zile spot. Hata wewe siku ukipata hili janga basi unaweza ukamchana mwenyewe ukamwangalia, haina haja ya kumpelekea daktari. Ukachana ukaangalia mwenyewe ukajua kabisa kwamba kuku wangu wana typhoid, kwa hiyo niwatibie na vitu gani. Ambapo kuna dawa mbili za tiba za asili ambazo zinatibu vizuri sana hii typhoid na kipindupindu, vinyesi ambavyo nimeviainisha hapo mwanzo. Dawa ya kwanza ni majani ya mpela. Majani ya mpela utachukua kama kikombe cha robo viwili, utakitwanga vizuri kabisa, utaweka kwenye maji lita 10 ile juisi yake. Kwa hiyo hili tatizo litaisha kabisa la typhoid la kinyesi kama hichi hapa. Lakini pia ukiachana na hii dawa, kuna dawa nyingine ninakwenda kuelekeza hapa. Kwa sababu ya mazingira unaweza ukaona kuna msimu dawa hii inapatikana, kuna msimu mwingine hii haipatikani, kuna maeneo mengine majani ya mpela hayawezi yakawa yanapatikana kabisa, lakini maeneo mengine majani ya mpela yanaweza yakawa yanapatikana vizuri kabisa. Kuna haya matunda haya hapa tunaitaga sijui nyanya mwitu. Haya yakiwa mabichi yanakuwaga hivi. Sijajua kwenu mnayaiteje haya hapa, lakini kuna lugha, hata lugha ya kikwetu kuna namna ambavyo haya tunayaita. Sasa kwenye comment hapo hebu niandikie haya majani huaga mnayaiteje. Sasa hii ni tiba nzuri sana kwenye haya magonjwa ya kipindupindu na typhoid. Inafanya kazi vizuri sana. Yaani kama utafanikiwa kuyapata haya, kuna majani ya mpela alafu kuna haya, nitakushauri uanze kwanza kutumia haya matunda. Usisahau kuniandikia kwenye comment kwa kwenu mnaiteje. Sisi kwetu tunaita songwa. Sijajua nyinyi mnaiteje. Okay. Sasa hii dawa ni kali sana. Ni kali sana. Yaani kama uta overdose kuku wako, kwanza wanaweza wasinywe au inaweza shida yoyote ikatokea. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini sana. Utatengeneza juisi zito ya majani ya hizi nyanya mwitu. Ukitengeneza hii juisi zito utachukua kijiko kimoja utaweka kwenye maji lita 20. Hii dawa ina concentration kubwa sana. Kwa hiyo kijiko kimoja utaweka kwenye maji lita 20. Lakini pia tulikuwa tuna kesi pale ya Polulam. Polulam ugonjwa ambao kinyesi kinagandia nyuma kwa vifaranga. Sasa huu ugonjwa jamani ni mgumu sana. Yaani mimi unajua white white black black. Huu ugonjwa ni mgumu sana kutibu, hasa yaani kama wewe unatotolesha vifaranga, kusema kwamba uzuie huu ugonjwa usitokee kabisa kwa vifaranga wako. Lakini zipo tiba maalum ambazo zinaweza zikatibu vizuri, na unachagua tiba, sio tiba zote ambazo unaweza ukazitumia. Lakini tunayo tiba ya asili ambayo inatibu vizuri sana huu ugonjwa.
Inatibu vizuri sana huu ugonjwa. Sasa hii tiba sitaki niweke kwenye hii video kwa sababu hii video tulikuwa tunazungumzia mambo ya typhoid huko. Kwa hiyo ni kesho saa 8:30. Yaani mimi video zangu nikikwambia saa 8:30, na kama umeangalia hii video leo yani umeangalia leo, basi nitakuwekea link hapa, baadaye nitakujaga niweke link hapo chini au video zinazofuatana nitazungumzia vizuri kabisa tiba ya ugonjwa wa Pullorum kwa njia ya asili. Hii tiba ya Pullorum ukiitumia ndugu yangu ni mara moja kuku wako wanapona vizuri kabisa na utakuja unishukuru hapa. Kwa hiyo sitaki nichanganye na hii video, hiyo tiba tutaizungumzia kwenye video ya kesho. Kwa hiyo saa 8:30 wewe wahi hapa KingoFarm au subscribe ili uweze kupata taarifa mapema kabisa ya nini ya kuhusiana na huu ugonjwa wa Pullorum hiyo kesho. Asanteni na kwaherini. KingoFarm tunawapenda sana watazamaji wa hii channel. Tunapenda sana. Kama una swali lolote unaweza ukauliza hapo kwenye comment. Mimi ukiniuliza kwenye comment swali lolote lile nitakujibu. Kama kuna sehemu hii video hujaielewa basi uliza hapo kwenye comment na mimi nitatoa majibu. Bye bye.